Ambavyo vina mapungufu.
Mm.
Moja ya mapungufu makubwa ni kwa sababu unajua asilimia kubwa ya klabu ya Simba inaendeshwa na wanachama, na ukiangalia katika ule mfumo wa 50+1 kwamba asilimia 51 iwe ni timu ni mali ya mashabiki, asilimia 49 ni investors.
Mm.
Investors hapa tunazungumzia watu ambao wanaweza kuja kupress investment kwenye timu, kuweka hela, na haitakiwi kuwa na mwekezaji mmoja, inatakiwa kuwa na mwekezaji zaidi ya mmoja, ambao hao wawekezaji kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaleta fedha kwenye timu kwa ajili ya kuisaidia timu kujiendesha vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kwenye hizi asilimia 51 ambazo ndo wanachama ambao wanawakilishwa na mwenyekiti ambao Musa ametoka kumzungumzia, ambaye ni Mangungu kwa sasa hivi. Ukimwangalia Mangungu katika ule muundo wa klabu ya Simba, sio mtu ambaye kwa kiasi kikubwa ana nguvu ya maamuzi, kwa sababu kuna opinion za msingi kabisa ambazo mara nyingi mashabiki wa Simba, tuseme wanachama ambao wanalipa ada, wako kwenye mfumo huo, wanazitoa kwa ajili ya wanazitoa kwa ajili ya Mangungu kwenda kuziwakilisha kwenye vikao vya bodi vinapokaliwa.
Mm.
Sasa mara nyingi imekuwa hiyo haifanyi kazi na inaonekana ni kama timu ambayo mtu mmoja ndo ana nguvu, kwamba usiku Mo akiamka vizuri akisema anatoa hela atatoa hela, siku akiamka vibaya akisema hatoi hela hatoi hela.
Mm.
Na swala sio tu katiba peke yake, lakini mfumo mzima wa uendeshaji wa klabu, kwa tafsiri ya kwamba Simba inabidi pia wahakikishe kwamba, mimi siamini sana kwenye mfumo wa mwenyekiti.
Mm.
Naamini sana mimi kwa mfano mfumo wa Yanga nauelewa sana kwamba kuwe na rais, kuwe na makamu wa rais and then kuwe na CEO wa club.
Mm.
Lakini ownership ya timu bado inabaki kuwa ni ile ile asilimia 51. Na hata kwenye vikao vile vya bodi ni lazima kutakuwa na mtu ambaye anawakilisha upande wa wanachama.
Mm.
Sasa kwa nini Simba inaonekana kwa kiasi kikubwa project yao haifanyi vizuri na Yanga inaonekana project yao na ndo uhalisia inafanya vizuri? Kwa sababu pale juu ukiwatazama Young Africans unaanza kuona kuna mtiririko wa kimajukumu wa kitaasisi ambao unaeleweka.
Mm.
Ataanza president, makamu wa rais, CEO. CEO kazi yake kubwa yeye ni ku overview shughuli zote ambazo zinafanyika kwenye klabu kuanzia usajili na vitu vingine. And then rais yeye kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba vitu vinaenda kama ambavyo vinatakiwa. Na Young Africans hata ukiangalia idara nyingine jinsi ambavyo zinafanya kazi, nenda kwenye idara ya marketing, idara ya sheria, idara ya digital, unaona kuna ile flow ya majukumu. Kwenye management tunasemaga chain of command.
Mm.
Yaani unaona kila mtu anacheza kwenye nafasi yake. Sasa Simba ukiangalia Kajura, Imani inaonekana hana nguvu, mwenyekiti hana nguvu, na mbaya zaidi Simba ambapo wamekuja kukosea, jana tulikuwa tunazungumza, wamekosea kwenye vitu vingi. Kikubwa zaidi kuliko vyote ni namna ambavyo walikuwa wanapaswa kuiendo timu yao, kwa sababu ukiangalia Simba wamekuwa hawana wachezaji ambao wengi wana quality ambao wanaweza wakawasaidia kwenye pitch kupata matokeo. Simba hapa katikati wamepitia siasa nyingi sana. Musa alikuwa anamzungumzia Robertinho, yes, ni mmoja wa walimu ambao kwa kiasi kikubwa wameondoka Simba, hawakuwa na takwimu mbaya.